Kwamba hali ya mshikemshike ilishuhudiwa katika mabunge yote mawili huku shughuli zikitatizika baada ya wabunge wa Azimio kusisitiza kukaa upande walio wengi, wakitaka maspika wa mabunge hayo kuheshimu uamuzi wa mahakama. Mahakama ilisema kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula alikosea alipotangaza kwamba Kenya Kwanza ndiyo yenye wabunge wengi. Na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Emmanuel Too, kijoto hicho kilipuliza kipenga cha kurejelewa kwa shughuli za bunge baada ya likizo ya miezi 2.
Walifika bungeni mapema wakivuka sakafu na kuhamia upande wa walio wengi bungeni,
Order, members, maintain your silence.
wakikalia viti ambavyo vimehifadhiwa kwa viongozi wa wengi na wabunge walio wengi bungeni,
Order. Order, Orone. Order.
wakimtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Wetang'ula kuwatambua kama walio wengi.
Our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui.
Swala hilo likiibua mihemko bungeni, ikiwalazimu maafisa wa usalama ndani ya bunge kuongezwa, wakizingira fimbo rasmi ya bunge, wakizuia rabsha kuzuka. Wanaazimio wakikaa ngumu na kutaka uamuzi wa mahakama kuheshimiwa.
The majority leader in the National Assembly is Honorable Junet Mohamed, the Member of Parliament for Suna, Mr. Speaker. Mr. Speaker. And I am going to serve the country diligently, Mr. Speaker.
And it does not matter whether you are in government or not, because we are not debating who's in government and who's not. We are not debating the reasoning.
Kwa upande wao, wabunge wa Kenya Kwanza wakiganda na uamuzi wa spika Wetang'ula kwamba wao ndio walio wengi na kuikosoa mahakama.
I have seen letters that confirm that UDM, MCCCP, PA, MDDG have left Azimio.
So the position of which party is majority or minority is dependent on which party has moved to which coalition. So, Mr. Speaker, in your ruling, just write to the Registrar of Political Parties, get us which coalition has how many members.
Hali ilikuwa sawia katika bunge la Seneti, wa Kenya Kwanza Seneti wakilazimika kutafuta makao mbadala. Spika Wetang'ula atatoa uamuzi wake Jumatano adhuhuri. Ingawa ni swali la nani aliye na wabunge wengi zaidi hapa bungeni kati ya Kenya Kwanza na wanaazimio la Umoja One Kenya, uamuzi wa mahakama na uamuzi wa spika unatarajiwa kuchelewesha shughuli hata zaidi, wabunge wakiendelea kukorofishana na cheche zikiendelea kutanda. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Bunge, Nairobi.